Oya, nikuaje?
Mazee nakwambia hali imekuwa mbaya. Ni juzi tu nilikuwa nimeenda kanisani hivi. Unajua tu saa lazima tuingie tu church nini. Sasa nikaenda mimi fresh kwa pastor. Nikapewa sermon hiyo siku kama kawaida, nikatoa sadaka. Sasa ikafika mahali pastor akasema kama unataka kuombewa. Akasema kama unataka kuombewa unaweza jiongea mbele. Si watu kadhaa, mimi na watu kadhaa hivi tukajiongea mbele nini nini. Pastor akafanya mambo yake, akarusha maji, akarusha anointing oil. Watu wakaanguka bana, lakini kapata bado mimi ndo nimebaki nikiwa nimesimama. Sasa ndo akachukua anointing oil. Akachukua anointing oil akajipaka hapa kwa mkono. Alafu akanichapa na alinichapa kwanza na nakumbuka alinichapanga nao moja kwanza alinichapa hapa hivi hapa chini. Akanichapa wa. Sasa yeye alikuwa amenisukuma na nguvu, lakini sasa juu mimi niko strong, mimi hata sikutingika. Sasa ndo hapo sasa pastor akakasirika sasa. Ndo akasema nini kidogo kidogo akafunga macho, alafu akainua mkono, alimwanga mkono ya left. Akasema Roho wa Mungu amemuonesha ati mimi niko na ile mapepo niko nayo ni mapepo ya kivita, si ya kiroho. Sasa ndio hapo sinema ikaanza. Sasa si ndio hapo sasa kidogo kidogo sasa akachukua nini? Akachukua mic. Ile mic unajua alikuwa ameshika mic hivi. Akanigonga na hapa hivi hivi. Akanigonga karibu anitoe jicho, lakini venye hiyo mic nilikuwa nimeiona, nikadoja haraka ilikuwa nipate jicho. Lakini sasa mimi nikaihepa, akanigonga hapa na alafu sasa ile waya microphone ikanizunguka hapa hivi. Unaona hata nimefungwa huku. Pia nakwambia waya ilikuwa ni moto. Sasa ikabidi nimerudi nyuma kidogo kwanza nielewe pastor ni nini anaendeleza. Juu sasa hapo nilikuwa nimeshaanza kuumia. Kidogo kidogo ndo akarusha nini, akarusha ngumi nyingine hapa, akanikuja akanipata hapa hivi. Akanigonga hapa hivi mkono, alafu ikagonga bench, ikatwist. Sasa hapo mkono yangu iligonga bench ikatwist, nikarudi nyuma. Pastor akaona bado tena sianguki. Lakini sasa ndo nikaona pastor amerudi nyuma kidogo, akaenda akaongea na Asha. Kumbe naye Asha ni ati pastor alikuwa anamwomba ile Infinix yake. Kumbe pastor anajua Asha fulani anakuanga na Infinix. Sasa ndo huyo Asha akapatia pastor kwa Infinix. Akachukua Infinix akanigonga nayo hapa hivi, akanigonga nayo hapa. Pwa. Basi unajua venye Infinix kinakuwa kizito.
Eh bana.
Bana ikabidi yani kwanza nimerudi nyuma tu hivi. And then at a moment I began to pass out. And then my head hit the wall. Like boom. Sasa kutoka hapo mimi sijui nini iliendelea. Mimi nilijipata tu niko hapa nimefunga fungwa. Lakini tu nashukuru Mungu bado niko uhai. Otherwise huyo naitwa Pastor Donovan. Huyo muogope. Huyo.
Utaenda kanisani kwake tena?
Ah, siko.
Eh.
Siko.